Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uzima na afya kuweza kuhudhuria katika mahafali haya ya nne ya shule yetu hii pendwa ya Alfarouk. Hili kwanza ni jambo kubwa, kwani Mwenyezi Mungu ametuahidi kwa kusema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitawazidishia neema zangu. Nimefarijika sana, nimefurahika sana sana kwa yale ambayo nimeyaona na kuyashuhudia kwa macho yangu. Lau kama muda ungekuwepo wa kutosha, ningeongea mengi sana, lakini muda hautoshi. Muda huu uliobakia, mimi sina cha kuongea isipokuwa ni kuwapongeza. Kwanza kabisa niupongeze uongozi wa taasisi hii au wa shule hii Alfarouk Islamic Pre and Primary School. Uongozi huu ulipotangaza nafasi za walimu na wakafanya udahili, walichagua walimu ambao wanaofaa na ni wazuri, ambao wanaweza kuandaa na kuwalea na kuwapa elimu watoto wetu. Kikawaida, unapotangaza nafasi za walimu au za kazi, wanakuja watu wengi tu, na kuna wengine wanakuwa hawana sifa ya ualimu, lakini taasisi hii ilituchagulia walimu wazuri wenye kujitambua, walimu ambao wana malezi mazuri na wameandaliwa kwa ajili ya kuandaa watoto wetu. Kwa hiyo pongezi ya kwanza kabisa ni kupongeza uongozi wa shule. Lau kwamba wasingechagua walimu wazuri mahodari, basi yote haya tuliyoyaona tusingeyaona hapa. Lakini namna gani watoto wamesoma vizuri, lakini kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Na sisi wengine ambao hatuna watoto wetu hapa, tumetamani sana watoto wetu na wao wangekuwepo hapa wanasoma, lakini wakawa wazuri na wenye uelewa kama vijana hawa wa Alfarouk. Lakini pongezi ya pili ni kuwapongeza walimu wa shule hii ambao hatuwezi kuwapongeza wao kama hatukumtaja mkuu. Mwalimu mkuu yeye ndiyo msimamizi wa walimu wote. Baada ya mwalimu mkuu anafuata academic, mwalimu wa taaluma. Kwa hiyo mwalimu mkuu wa shule, wewe unastahiki pongezi. Naomba nimuone asimame ili nijisikie raha. Yule kule, asante, tumpigie makofi.
Takbir, takbir. Na ndio maana mambo mazuri kumbe ni mama. Kina mama mnaweza mwezi. Mbona sauti ya kuogopa ogopa au mnaogopa? Kina mama mnaweza? Asante sana. Kwa hiyo nampongeza mkuu kwa usimamizi wake, yeye na mwalimu wa taaluma wa kutuandalia hawa watoto wetu. Lakini pongezi ya tatu inaenda kwa walimu sasa ambao hawakujali kwamba yeye ni mwanamke, hawakujali kwamba kwa sababu kuna walimu wengine wao ni mkubwa kuliko mkuu. Lakini pamoja na hayo walikubali kutumika, walikubali maelekezo mpaka kufikia watoto hawa wanasoma vizuri. Lakini unaona kabisa watoto hawa wana future mzuri kabisa. Walimu tunawapongeza na wapongeza sana kwa ushirikiano wenu kuweza kumsapoti mkuu mpaka kufikia hatua mzuri kama hii. Na haya matunda mnayoyaona ni kwamba inaonyesha mkuu anakubali ushauri, ni mtu ambaye anashaurika, na ndio maana leo tumeona mambo mazuri, tumesikia mashairi, lakini namna gani yale mabango yanavyotafsiri shule hii na yanavyotafsiri umahiri na uzuri na ubora wa shule kama hii. Nimewahi kualikwa katika mahafali mengi sana, lakini kwa kweli haya ni mahafali ya aina ya pekee yake kabisa. Takbir. Pongezi nyingine niipeleke kwa wazazi na walezi. Kwa kweli hamjakosea kuwaleta watoto wenu hapa Alfarouk Islamic Pre and Primary School. Hongereni sana watoto hawa. Inshallah taala tutafanya dua maalumu shule yetu upate huo usajili, ili watoto hawa yani wa darasa la 4 na la 7 wafanye ili ile misingi ambayo walioipata hapa iendelee, na inshallah taala tupige hatua kutoka katika primary kwenda mpaka sekondari. Tutafanya dua hiyo. Kuna sura maalumu zipo 4 hizo, kwa hiyo tutazisoma na usajili utapatikana biidhnillahi taala. Wazazi nawapongeza sana, nawapongeza sana. Hivi kuna mzazi ambaye ana nia ya kuwahamisha wale watoto pale? Yupo? Yupo? Hayupo. Katibu alipokuwa anasema hawa watoto wakwenda kusoma kwingine, nilikuwa naumia. Sidhani kama kuna mzazi hapa ameweka nia kwamba wale watoto sasa pale wamemaliza wakaanze darasa la kwanza shule nyingine. Hayupo mzazi kama huyo hapa. Au mnasemaje wazazi wenzangu? Au mnasemaje walezi? Shule yetu nimeambiwa ni pre and primary school, kwa maana hapa kuna chekechea, maana kuna nursery, na kuna primary, kuna shule ya awali na kuna shule ya msingi. Sasa iweje kwamba mtoto wako tayari ashapewa, ashaandaliwa baby class, KG1, KG2, alafu umtoe uende ukatie mkono kizani? Shule nyingine hizo, kuna baadhi ya shule wanaongea sana, lakini ukimpeleka mtoto wako hamna kitu chochote. Lakini hapa tumeonyesha watoto kumtambua na kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumjua mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujua nafasi ya wazazi na kila kitu. Na niwaambie, hivi ndivyo kwa Uislamu. Tukirudi katika sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaona kwamba yeye aliandaliwa na aliyofanya kazi hiyo kubwa ni mama Bi Amina binti Wahabi, ambaye kazi hiyo aliyoifanya ndiyo anaifanya mkuu wetu pale. Na kazi kubwa aliyoifanya Bi Amina kumwandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilisikia katika bango la kwanza, kijana yule ambaye alikuja akawa anasherehesha, lakini na yule kijana alikuja kusherehesha bango namba 2 kwamba umeshapata wewe una ufunguo. Sasa mbona wewe una ufunguo, una elimu, lakini maisha yako yamekuwa ni ya tabu? Jambo hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliwekea mwarobaini wake. Ni vipi leo wasomi wengi ndoto zao, fikira zao wameweka kwenye kuajiriwa, lakini sio kujiajiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye maisha yake alivyoandaliwa na mama yake na mlezi wake ni kuweka kipaumbele kujiajiri kuliko kuajiriwa. Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 8, Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiajiri kwa kazi ya kuchunga mbuzi, na akawa anapewa hela anafanyia mambo yake kwa walezi wake. Lakini mtume huyu sallallahu alaihi wasallam alipofika miaka 12 akaya yeye ni mfanya biashara, tena zile biashara za kimataifa, kutoka nchi yake kwenda nchi nyingine. Miaka 12 anafanya biashara za kimataifa, amejiajiri mwenyewe. Aliendelea na biashara hii mpaka alipofikia miaka 25, anatoka Maka anakwenda wapi? Sham, ambayo sasa hivi inaitwa nini? Syria. Lakini alipofikisha miaka 35, mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mpatanishi. Ulitokea ugomvi mkubwa pale Maka, Baada ya kujengwa Al-Kaaba, ikawa kila kiongozi anataka kuweka lile jiwe Al-Kaaba kwa mkono wake. Mtume akiwa na miaka 35 akasimamia usuluhishi huu. Hichi ndicho nilichokiona kwa wanafunzi wetu wale. Wanawazuoni wanatuambia mwanadamu anapitia katika hatua nne. Hatua ya kwanza anakuwa ni nani? Ni kiumbe asiyojulikana. Qur'ani ikatuambia hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu kwanza alikuwa hayupo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, present, ni kuwepo, ambayo ndiyo ile tunayoiona pale. Wale baada ya kuzaliwa sasa ni present, wapo. Lakini hatua hii ya present ya kuwepo yatakikana pia jamii uionyeshe kwamba wewe hupo, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoionyesha jamii kwamba yeye yupo. Miaka 8 ameanza kujiajiri na kufanya kazi ndogo ndogo. Baada ya hatua ya present inafuatia hatua ya tatu ya admire. Hatua hii wanatuambia ni pale kijana anapofanya mambo yenye kuvutia watu wengine, kama mlivyoona vijana wetu, watoto wetu walivyoandaliwa, waliosoma mashairi pale na waliosoma yale mabango, kwa kweli wengi tumewaadmire. Yani sisi baadhi ya walezi ya wazazi wengi walitamani kwamba na wao watoto wao wawe kama vile. Lakini hatua ya nne ni ya production, ya uzalishaji, ambayo hatua hii ni ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kupatanisha ule ugomvi. Na hatua hii nashukuru MC hapa alidokeza kwamba watoto hawa wanaandaliwa kuwa hata wakiwa shuleni wasigombee penseli au kalamu ambayo mzazi wake hajainunua kalamu ile, lakini waandaliwe kujua namna ya kutatua matatizo yao wao kwa wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana wazazi kwa kuichagua na kwa kuiamini shule yetu pendwa, shule Alfarouk Islamic Pre and Primary School. Hongereni sana kwa hilo. Lakini lingine nirudishe kwa wale walioandaa watoto. Sasa hivi serikali imebadilisha, kuna mtaala mpya ambao umeshaanza darasa la 3. Mtaala huu lengo lake ni kumwandaa kijana mapema, kwamba ikiwa kijana huyu ana mwelekeo wa kuwa injinia asicheleweshwe. Kama ana mwelekeo wa kuwa daktari, basi aandaliwe mapema na kukusanywa zile data zake mpaka anapofikia darasa la 6, basi awe tayari ameshajulikana kwamba kijana huyu anastahiki kuwa katika kitengo fulani. Walimu mmeonyesha, mmetupa matumaini kwa hawa vijana kwamba huu mtaala ambao tumeshaanza nao darasa la 3, japokuwa hawa vijana hawajafikia darasa hilo, lakini tayari wana mwelekeo Na wanatuonyesha matumaini ya kufika huko. Isipokuwa sasa mahafali ya tano insha Allah taala, ningeomba sasa waandalizi kuwe na sehemu ya vitendo. Sijui, japokuwa nilichelewa, niombe mkuu tuone sasa vijana hawa wanafundisha ujasiriamali, watuonyeshe pale kwa vitendo namna gani wataandaa sabuni, namna gani wataandaa biskuti, inaandaliwa vipi mpaka inafika biskuti. Lakini wale wasichana namna gani wataweza kuandaa maandazi ya uchapati kwa vitu ambavyo sisi tunagharamika kuvinunua mitaani huko. Kwa hiyo watoto hawa waandaliwe kwa nadharia na theory, kwa nadharia lakini kwa vitu ambavyo vya vitendo. Nadhani hilo litakuwa limefika na litafanyiwa kazi. Kwa kweli watoto wamesoma vizuri sana na walimu tunawapongeza kwa kuandaa watoto na wazazi wamefurahi sana. Ninachoomba watoto hawa, kama tuna darasa la kwanza hapa na la pili, la tatu, watoto hawa tuendelee nao. Lakini si hivyo tu, walezi na wazazi ambao hamna wanafunzi wanaosoma hapa, mtuletee wanafunzi, mtuletee watoto, tuwafundishe wamjue Allah, lakini wawe waadilifu baadaye, wawe watumishi. Wametuambia hapa vijana wetu kwamba wao watakuwa ni watu wenye kutoa huduma katika jamii. Sasa kama una ndugu yako, una jirani yako, tunaomba atuletee watoto hawa tuweze kuwafundisha elimu na maadili mazuri ambayo baadaye itakuja kuisaidia jamii. Kimalizia katika risala tumeambiwa kuna changamoto mbalimbali, lakini moja ya changamoto hiyo tumeambiwa masala ya meza na viti. Inshallah taala hili tutalipeleka katika ofisi ya wilaya, ya shekhe wa wilaya, lakini pia tunashirikiana na kamati ya amani na maridhiano. Tutalifikisha hili na inshallah taala tutawaunga mkono na tutawasapoti kwa namna moja au nyingine, hata kama viti hivi na meza hizi hazijatoka mifukoni mwetu, lakini tutakuashiria kwenda sehemu na utafanikiwa katika hili. Lakini kuongeza madarasa kwa ajili ya wanafunzi inshallah taala, pia yote haya mawili nimeyachukua na nitayafikisha sehemu husika. Niishie hapa kulingana na muda. Sasa niwaombe tusome ile dua maalum. Tusome hii dua maalum kwa ajili ya usajili, lakini si usajili tu. Tumesema tunataka kuporomosha gorofa hapa. Mungu ni tajiri, wallahu ghaniyun wa antum fuqara. Mungu ni tajiri, nyinyi wanadamu ni maskini. Mungu ni tajiri. Kwa hiyo tutasoma dua hii kwa ajili jambo hili la usajili. Sawa. Lakini pili, sala hilo la uendelevu na kuendeleza majengo ya madarasa, ili baada ya miaka miwili tuone tukija hapa Tunaitazama Alfarouk ikiwa iko juu na watoto kufanya discussion na vitu vingine. Naomba tusome Suratul Asr, Suratul Falaq na Surat na Quraish na Falaq. Thalathun laysa lahunna kaf wa hiya kafia. Hizi sura tatu hizi ni kiboko sana, siwezi kuambia sana. Nakumbuka tulikuwa kwenye mahafali mwezi huu, sitaki kuyataja mahafali hayo, na ulikuwa msimu wa mvua. Siku hiyo kidogo mahafali yaharibike kwa ajili ya mvua. Tukasoma sura hizi, hata ile mvua ilipokwenda tukijua limekwenda wapi. Sura hizi hazikopeshi. Tutie nia, tunamuomba Allah atufanyie tupate usajili mapema na kusiwe na usumbufu katika jambo hili. Ya Allah, tunasoma sura hizi kwa nia yetu hii, lakini na nia ya kubadilika mandhari ya sisi shule yetu Alfarouk Islamic Pre and Primary School. Tusome kwa sauti moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. يا الله يا الله، اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر. Tuitikie amin. Allahumma inna nas'aluka yusran laysa ba'dahu usrun wa nas'aluka ghina laysa ba'dahu faqrun.
Amin.
Wa nas'aluka sa'adatan laysa ba'daha shaqa'un.
Amin.
Wa nas'aluka amnan laysa ba'dahu khawfun.
Amin.
Allahumma la sahlan illa ma ja'altahu sahla.
Amin.
Wa anta taj'al al-hazana in shi'ta sahla.
Amin.
Faj'al umurana sahla. Faj'al umurana sahla. Faj'al umurana sahla.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.